Ya sita ya kujiendeleza kujifunza.
Mada hii itatuwezesha kuonesha uwezo wa kutumia mfumo wa elimu mjumuisho katika madarasa ya maandalizi.
Walimu, tuna furaha kukukaribisheni tena katika mfululizo huu wa mafunzo ya kujiendeleza kujifunza. Mimi naitwa Teacher Bello.
Na mimi mwalimu wenzenu naitwa Bi Hafsa.
Karibuni.
Karibuni.
Walimu, kabla ya kufahamu maana ya elimu mjumuisho, hebu tufanye zoezi lifuatalo litakalotuongoza kujua baadhi ya mambo yaliyopelekea kuwepo kwa mfumo wa elimu mjumuisho.
Mkufunzi, rejea katika kiongozi chako kwa maelezo zaidi.
Walimu, mtasoma katika karatasi za taarifa maoni A na B. Kisha kila mmoja aweze kutoa uamuzi maoni yapi ameyakubali. Mtakaa tena katika pea na kufananisha kwa kila mmoja maoni yake na ya mwenziwe. Mwalimu mmoja kutoka katika baadhi ya pea atakuja mbele na kuwasilisha maoni yake kwa wenziwe. Haya walimu, baada ya kujadiliana kwa pea, sasa tunamwomba mwalimu mmoja aje mbele atuelezee maoni yake. Tutaanza na mwalimu Biasha.
Tafadhali sitisha video kwa dakika 25 kwa washiriki kufanya zoezi hilo.
Maana ya elimu mjumuisho.
Walimu, bila shaka mawazo mliyoyapata katika zoezi lililopita yamekuongozeni kwa kiasi fulani kuigundua dhana ya elimu mjumuisho.
Elimu mjumuisho ni mfumo unaozingatia mahitaji ya watoto wote katika kujifunza, wakiwemo wale wenye mazingira magumu ya kujifunza na wenye uwezo tofauti katika jamii.
Mfumo huu unawalenga watoto wote kama wenye ulemavu, maradhi sugu, wenye vipaji, wenye kujifunza taratibu, mayatima na wanaotoka katika familia za kitajiri au kimaskini, pamoja na wazazi, walimu na jamii kwa ujumla.
Inabidi niwape vihesabio hawa. Mmeona hesabu hiyo eh? Haya.
Walimu, katika darasa hili watoto wote wanajifunza bila kujali tofauti zao.
Hivyo, mwalimu anayefundisha darasa hili anahitaji kuwa na vifaa na mbinu tofauti ambazo zitaruhusu kila mtoto kujifunza kama wenzake. Walimu, mnadhani ni mbinu zipi na vifaa vipi vitakavyokusaidieni kuwaongoza watoto wa darasa la elimu mjumuisho?
Zoezi lifuatalo litasaidia kujibu swali hilo kwa kubadilishana mawazo. Mkufunzi, rejea katika kiongozi chako kwa maelezo zaidi.
Walimu, katika viongozi vyenu kuna mbinu mbalimbali za usomeshaji wa elimu mjumuisho. Mtakaa katika pea na kuchangiana mawazo mbinu mlizozisoma kwa kulinganisha na ufundishaji wenu mliouzoea. Kisha mwalimu mmoja kutoka katika baadhi ya pea awasilishe mawazo yake kwa wenzake.
Tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Walimu, zoezi lililopita limekusaidieni kuzielewa mbinu tofauti zinazotumika katika ufundishaji wa darasa la elimu mjumuisho.
Walimu, vipi mtaitumia dhana ya elimu mjumuisho katika madarasa yenu?
Walimu, katika kuitumia dhana ya elimu mjumuisho, hatuna budi kuyaandaa madarasa yetu kwa kufikiria mbinu mbalimbali ili kukidhi mahitaji ya watoto tofauti katika kufundishia na kujifunzia.
Walimu, baadhi yetu tunaitumia mbinu ya watoto kujifunza kwa kukariri maelezo ya mwalimu tu. Mbinu hii haimlengi mwanafunzi kujifunza ipasavyo.
Walimu, hatuna budi kubadilika na kutumia mbinu shirikishi zitakazowapa fursa watoto wote kujifunza.
Walimu, mbinu shirikishi huhusishwa na uzoefu wa mwanafunzi katika kujifunza.
Na ndiyo maana mbinu hii ya ushirikishwaji katika kujifunza hulenga kumsaidia mwanafunzi kuelewa na kukumbuka kile alichojifunza na kisha kukitumia katika maisha yake ya baadaye.
Walimu, hebu tutumie sekunde 20 kutafakari jinsi ya kuimarisha ufundishaji kwa kutumia mbinu shirikishi.
Walimu, katika kuliandaa darasa la elimu mjumuisho na mbinu shirikishi, tunaweza kuimarisha ufundishaji kwa hatua zifuatazo.
Walimu, hatua ya kwanza ni kujifunza kwa kutumia milango ya fahamu.
Walimu, hakuna ulemavu katika kujifunza. Watoto wote hujifunza vizuri zaidi kwa kutumia milango yao ya fahamu. Hebu na tumwangalie mwalimu huyu jinsi anavyoitumia milango ya fahamu katika kumfunza mtoto darasani.
Tumeona picha yetu hapa hii. Hapa je, unaona nini? Uone? Uone kitu? Unaona? Unaona nini hapa? Eh? Una babu? Ehe. Haya. Nani atanambia hapa anaona nini? Lakini anyoshe mkono, hapa anaona nini hapa? Ibrahim, tuambie unaona nini Ibrahim? Anapiga simu mtu, anapiga simu huyu mtu mwanamke au mwanamume? Mwanamke.
Sasa nitakupeni karatasi, kila mmoja herufi mshazijua, aniandikie herufi ya mwanzo ya jina lake. Umenisikia? Haya. Anomaliza ananyanyua juu karatasi yake. Anomaliza ananyanyua juu karatasi yake kuionyesha. Andika kubwa ionekane herufi yake. Anomaliza ananyanyua juu anaonyesha. Iandike kubwa hii.
1, 2, 3. Haya. Haya. Moja. Moja, 2, 3. Umekosa, umekosa. 1, 2, Muhammad anatizama machoni. 3. Mmemwona mshindi huyu.
Walimu, tukumbuke kuwa kuna baadhi ya wanafunzi wanaweza kuwa na matatizo ya uoni au usikivu, hawapati hisia sawa na wenzao. Tujifunze tutawasaidia vipi?
Walimu, kwa wale wenye matatizo ya usikivu ni kuzungumza ukiwa karibu nao, kutumia lugha ya ishara, kutumia lugha ya alama na kuwauliza maswali au kutumia kifaa cha kusikilizia.
Na kwa wale wenye uoni hafifu ni kutumia ufundishaji wa kugusa, kuandika ubaoni kwa herufi kubwa, vielelezo vya picha au michoro viwe vikubwa, Kutaja bayana kile wanachokionyesha, mfano upande wa kulia na kadhalika, na pia kuwaweka mbele ya darasa.
Vile vile kufanya vitendo na mazoezi kwa wale wenye matatizo ya kutenda kama kukimbia, kucheza ngoma na kuigiza yale yaliyohusishwa na mada za mtaala.
Walimu, hebu tuangalie hatua nyingine ya kuimarisha mbinu shirikishi ambayo ni kusimamia darasa kwa kazi za vikundi, mtoto mmoja mmoja na wawili wawili.
Walimu, ufundishaji wa mtoto mmoja mmoja kwa darasa la mjumuisho husaidia wale wazito wa kujifunza, wasiohudhuria darasani ipasavyo na hata wale wageni.
Pia hali hii humsaidia mwalimu kutoa msaada kwa wale wenye vipaji kutanzua changamoto zao.
Walimu, hii ni mbinu inayofaa kuliongoza darasa la mjumuisho au lenye utofauti. Unaweza kutumia watoto wenye vipaji na wepesi wa kujifunza kuwasaidia wenzao katika kujifunza stadi mbalimbali.
Walimu, kuwaweka watoto katika jozi au wawili wawili husaidia zaidi wale wazito kupata msaada kwa wenzao wenye vipaji tofauti katika kujifunza.
Walimu, hebu na tuangalie hatua nyingine ya mbinu shirikishi ambayo ni kutumia michezo mbalimbali nje na ndani ya darasa.
Walimu, kuwajumuisha watoto wote katika mazoezi ya michezo mbalimbali hukuza afya zao na kuimarisha misuli ya miili yao. Walimu, katika kuwajumuisha wale wenye usikivu hafifu ni vyema kutumia ishara katika kutoa maelekezo ya mchezo husika. Bila shaka tumeona jinsi gani mbinu shirikishi ilivyowashirikisha watoto wote kujifunza katika darasa la elimu mjumuisho. Maelezo zaidi yatakuongozeni katika karatasi za taarifa.
Walimu, hebu na tujikumbushe tuliojifunza katika mbinu shirikishi.
Moja, mbili, tatu. Nani kaka mwisho? Haya. Haya. Nani atanambia hapa anaona nini? Lakini anyoshe mkono, hapa anaona nini hapa? Anapiga simu mtu, anapiga simu. Huyu mtu mwanamke au mwanamume? Mwanamke.
Chukua pembe tatu. Nzuri. Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu.
Husaidia kujifunza kwa vitendo ili kuimarisha mashirikiano kwa wanafunzi wote.
Kufanya kazi katika vikundi vidogo vidogo, jozi au hata mtoto mmoja mmoja ili kuimarisha mashirikiano kutokana na kuchangamana.
Kushirikiana katika michezo hukuza urafiki, upendo na furaha kwa watoto wote. Walimu, sasa ni zamu yenu kufanya zoezi.
Walimu, katika zoezi lifuatalo mtakaa katika vikundi vitatu vya watu sita sita. Kwa kutumia mbinu shirikishi, kila kikundi mtaandaa somo litakalojumuisha wanafunzi wote katika darasa la elimu mjumuisho. Kila kikundi kiwasilishe somo lao mbele ya walimu darasani.
Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 50 kwa washiriki kufanya zoezi lifuatalo. Walimu, hongereni kwa kukamilisha zoezi, na bila shaka hayo mliojifunza mtatumia vizuri katika kuwafunza watoto wenu darasani.
Faida za elimu mjumuisho.
Walimu, mnadhani kuna faida yoyote inayopatikana kwa kuwepo mfumo wa elimu mjumuisho? Hebu chukueni sekunde 30 kufikiria swali hilo.
Walimu, bila shaka faida ni nyingi mno na baadhi yetu tumeshaanza kufaidika nazo, hasa tulipojifunza kuitumia mbinu shirikishi kwa madarasa ya elimu mjumuisho.
Miongoni mwa faida za kuwepo kwa mfumo wa elimu mjumuisho ni kwamba elimu mjumuisho inazingatia mahitaji tofauti ya watoto katika kujifunza.
Hali kadhalika inapelekea kila mtoto kuwa na haki ya kupata elimu bora.
Pia inampa fursa mwalimu atumie mbinu sahihi za kuunyambua mtaala kulingana na mahitaji yao.
Vile vile inakuza mashirikiano baina ya mtoto na mtoto, mtoto na mwalimu, mtoto na vifaa au hata jamii kwa ujumla.
Pia kila mtoto hujiona ni sehemu ya jamii.
Walimu, tumeona baadhi ya faida za elimu mjumuisho kama zilivyoainishwa katika video hii. Sasa ni zamu yetu kufikiria faida nyingine za elimu mjumuisho.
Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 35 kwa washiriki kufanya zoezi lifuatalo. Walimu, hongereni kwa kukamilisha zoezi. Sasa tuangalie changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa mfumo wa elimu mjumuisho.
Changamoto katika elimu mjumuisho.
Kila kizuri hakikosi kasoro. Zifuatazo ni changamoto katika utekelezaji wa mfumo wa elimu mjumuisho.
Walimu, miongoni mwa changamoto hizo ni wingi wa wanafunzi katika madarasa yetu,
upungufu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia,
vile vile miundombinu isiyo rafiki katika mazingira ya skuli,
hali kadhalika mwelekeo hasi kwa wanajamii,
pia kuwepo na upungufu wa walimu wataalamu wa elimu mjumuisho,
upungufu wa mashirikiano kutoka kwa wadau,
pamoja na mwamko mdogo wa jamii.
Walimu, tulizokwisha kujifunza ni changamoto muhimu zinazojitokeza katika utekelezaji wa elimu mjumuisho.
Hata hivyo, kuna mabadiliko ambayo tunaweza kuyafanya ili kutatua changamoto hizo. Zoezi lifuatalo litatusaidia kupata mbinu au fursa kujadili mabadiliko hayo.
Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 35 kwa washiriki kufanya zoezi lifuatalo.
Mapitio na hatua zinazofuata.
Bi Hafsa, hiyo ndiyo elimu mjumuisho. Walimu, kitu gani katika mada ndogo hii ambacho kimekuguseni zaidi?
Bila shaka tumejifunza mengi na kila mmoja miongoni mwetu kimemgusa kwa namna yake.
Mimi nimevutiwa na kuimarisha ufundishaji kwa mbinu shirikishi.
Aha, na mimi nimejifunza maana elimu mjumuisho na changamoto zake.
Ndiyo, lakini wapo ambao wamejifunza faida za elimu mjumuisho.
Nakubaliana na wewe Ticha Bello. Walimu, tunategemea mtatumia mafunzo haya kwa kuimarisha elimu mjumuisho.
Msisahau kupitia kiongozi chenu na kuandika katika daftari la kumbukumbu.
Kwaherini.